إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله ربي وسلامه وبركاته عليهم وعلى آله وصحبه وسلم وعلينا معهم وعلى جميع المسلمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli wa ba'du. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu katika imani, tukiendelea na mazungumzo yetu haya ya kila Ijumaa ambayo tunakuwa tunaigusa sehemu katika mazungumzo ya ndoa zetu. Ndugu zangu, tulizungumza katika wiki iliyopita suala la ndoa ambazo watu wanaishi nazo katika njia ya tabu. Mtu anaishi katika ndoa kwa tabu, kwa dhiki, kwa vita, kwa ugomvi, kwa balaa. Kwa hivi tukazungumza masuala haya kwa kiasi ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuwezesha, na leo tutajaribu kuendelea tena kuzungumza kuhusu suala hili. Ndugu zangu, kabla ya kuanza kuzungumza suala hili, na maneno mawili muhimu sana ambayo nataka niyazungumze. Jambo la kwanza, tulionao ni mwaka mpya wa Kiislamu. Tulionao ni mwaka mpya wa Kiislamu, na kwa bahati mbaya sana, kwa bahati mbaya sana Waislamu wengi hatulijui jambo hili, wala hatutaki kulijua, wala hatulifuatilii, wala hatujui nini maana ya mwaka mpya, ilikuwaje, ikaanzaje, vitu hivi hatutaki hata kuvijua. Yote haya ni kwa sababu ya kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lazima itimie. Mwenyezi Mungu ametuambia, walan tardha anka alyahuda wala nasara hatta tattabia millatahum. Mayahudi na Wakristo siku zote hawatakuwa tayari mpaka watahakikisha sisi tunaifuata mila zao. Ndio maana ukaona ikifika katika mwaka wa Kikristo kila mmoja anajua huu ni mwisho wa mwaka, kila mmoja anajua huu ni mwanzo wa mwaka, kila mmoja ana mishemishe, kila mmoja ana malengo kwamba mimi mwaka jana nilifanya hivi, mwakani nitafanya hivi. Lakini katika Uislamu wetu hatuna vitu hivi, na Uislamu ndio ambao unatakiwa uwe na vitu hivi. Ujione mimi kama Muislamu, Uislamu unatuambia nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia atbi sayyi'atan hasanatan tamhuha, fuatiza jambo jema unapokuwa umefanya baya, ili lile jema lifute lile baya. Sasa ujione mimi katika mwaka jana katika Uislamu wangu nilikosea hapa, nilivu hivi, sikufanya hivi, sikufanya hivi. Mwaka huu nianze nikiwa na hivi. Nilifanya dhambi hizi nisizirudie, nilifanya makosa haya nisiyafanye, sikutoa nafsi yangu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, mwaka huu niweke malengo nitoe, na mifano ya hayo. Kwa hivyo hili ni jambo ambalo tunatakiwa tuwe tunalifahamu, lakini pia tutakiwa tujue kwamba katika huu mwaka mpya wa Kiislamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyotupenda ni kwamba tulipomaliza mwaka, wakati tunamaliza mwaka tukiwa katika mwezi ule wa mfungo tatu, watu walifunga zile siku tisa za siku 10 zile ambazo ni siku tukufu, na wengine wakafunga Arafa. Lakini tunapoanza mwaka mpya pia Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea mambo haya. Kuna Ashura ambayo wengine wanazifunga siku zote, wengine wanafunga siku tatu, wengine wanafunga siku mbili. Utaona Uislamu ulivyokuwa mzuri. Tulimaliza kwa kufunga na tunaanza kwa kufunga. Yote haya ni katika mtu kutaka msamaha Mwenyezi Mungu. Unapomaliza mwaka ukafunga Arafa, unasamehewa dhambi zako za mwaka uliopita na mwaka unaokuja. Na unapoingia katika Ashura ukawa umefunga, basi unasamehewa madhambi ya mwaka wako uliopita. Hii yote ni kheri juu ya kheri katika Uislamu. Lakini pia tukianza mazungumzo yetu kuhusu suala la ndoa na matatizo ambayo watu wanayapata, napenda nitangulize maneno haya. Ndugu zangu, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ametuambia, ad-dunya sijnul mu'min wal jannatul kafir. Dunia ni jela kwa wale wanaomwamini Mwenyezi Mungu. Hii dunia ni jela, na akhera pepo itakuwa ni jela kwa ajili ya makafiri. Kwa nini tunaambiwa hii dunia ni jela? Kwa sababu jela unapoingia kuna taratibu zake.
Kuna mavazi yake ya jela lazima uyavae, kuna chakula chake cha jela lazima, kuna time zake za kulala, kuna sheria nyingi ambazo mtu apangiwa katika jela. Katika jela hakuna furaha. Katika jela ni dhiki tu. Wewe utakapoingia, Mwenyezi Mungu asituonyeshe wala asituingize huko, mpaka utakapotoka we maisha yako yote unakuwa umekontroliwa. Sasa ndio hii Mtume akatupa mfano wa dunia kwamba hii dunia ni jela kwa waumini. Usitarajie kupata furaha ndani ya dunia. Furaha utakayoipata ni chache kuliko mitihani. Hii dunia imeletwa kwa ajili ya mitihani. Allah anatuambia wal asri innal insana lafi khusri. Mungu ameapa kwamba wanadamu wote wamo ndani ya hasara, isipokuwa wale watakaomwamini Mwenyezi Mungu na wakatenda matendo mema, hawa hawatakuwa ndani ya, sababu kila linalowakuta wataliona ni sawa. Kwa hivyo katika ndoa pia yatakiwa tujue kwamba mja hupata ajaliwalo, hapati alitakalo. Usidhani wewe kwamba utaolewa, utakwenda utapata kile ambacho wengine watoto wa kike, hasa mtu anapoolewa anakuwa na dhana kwamba yeye atakapokwenda huku atakwenda kuenjoy, atakwenda hivi, atakwenda hivi, atakwenda hivi. Waweza ukaolewa na mwanamume akayekuoa akawa ni jahili, pengine aswali, ni mtu wa swali, ni Muislamu, lakini ana ujahili kwenye akili yake. Sasa wewe kama mtoto wa kike lazima pia ukubali kuvumilia mambo haya. Na mwanamume halikadhalika, waweza ukaoa mwanamke hamsa salawati na majalbabu na nikabu na ninja, lakini ukamkuta ndani yake ana ujahili, ana mambo ya kijahili anayoyafanya. Kwa hiyo lazima uwe utakuwa unayavumilia. Kwa nini? Ad-dunya sijnul mu'min, dunia ni jela kwa waumini. Lazima ujue mambo yakipitishia mipaka. Sasa pale kuna taratibu za kisheria ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameziweka, na hayo taratibu yenyewe ni watu kuishi kwa wema au kuachana kwa wema. Huu ndio utaratibu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameuweka. Hakuna mtoto wa kike kukaa katika nyumba akawa yeye apigwa, yeye hapewi chakula, yeye hatimiziwi kitandani, yeye aingizwa kwenye shari, yeye aelekezwa katika maovu na mwanamume, yeye yumo tu. Uislamu una taratibu zake za mtoto wa kike, kuna mahali akifikia basi. Na hali kadhalika mwanamume, hali kadhalika mwanamume naye ana taratibu na kisheria ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala amemwekea katika kuvumiliana yeye na mwanamke. Kuna mahali akifika huyu mtoto wa kike wa kiume atakuwa na yeye amefika mahali kwamba hapa sasa ni mwisho wa uvumilivu, na anatakiwa afuate taratibu ambazo Uislamu umeziweka. Sasa ndugu zangu, katika kulizungumza hili jambo la kwanza tulikuwa tukizungumza katika wiki iliyopita juu ya baadhi ya watoto wa kiume au baadhi ya wanaume ambao huwa wao katika maisha yao wanawapiga wake zao, wanawatesa wake zao, wanawafanyia mambo ambayo hayafai wake zao. Sasa na wana aya wanaoitumia wao ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameizungumza. Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa. Mwenyezi Mungu amesema wanaume ni wasimamizi. Qawwamuna ni usimamizi, si usultani, si ufalme, si ukubwa, si hivi kama ambavyo watu wanatafsiri. Ar-rijalu qawwamuna 'ala nisai, kwa maana ya kwamba wanaume ni wasimamizi wa wake zao, wa wanawake. Sasa ukiwa we ni msimamizi, maanake msimamizi siku zote anatakiwa awe anakisimamia kile kitu kwa mujibu wa taratibu ambazo Mwenyezi Mungu ameziweka. Mwenyezi Mungu amesema qawwamuna ala nisai bima faddala Allahu ba'dhuhum ala ba'dhi, kwa kile ambacho Mwenyezi Mungu ye mwenyewe amewafadhilisha baadhi ya watu kwa wengine. Kwa hivyo kwanza yatakiwa wanaume wenzangu tufahamu kwamba si kila mwanamume ni bora kwa mwanamke, hapana. Mwenyezi Mungu hapa amelitenganisha kwamba bima faddala Allahu ba'dhuhum, wapo wanawake ambao wanaweza kuwa ni bora kutokana na matendo yao, kutokana na taratibu zao, kutokana na wanavotahamal masuhulia katika nyumba. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu hapa anasema wa bima anfaqu min amwali, na kwa kile ambacho wanaume wanatoa kwa ajili ya kuwapa wake zao.
Sasa ikiwa wewe uko katika nyumba, humwangalii mke wako, humtimizii mke wako, hutaki kujua watoto wasoma vipi, wala watoto wala nini, wala mke avaa nini, wala ala nini, wala aishi vipi, we huwezi kuwa mwanamume bora, huingii katika kundi hili. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa anataja pia sifa za wanawake. Wapo wanawake pia, fasalihatu qanitatu hafidhatu lilghaibi ma hafidhallah. Hawa ni wanawake bora, wanawake wasafi, wanawake watiifu ambao wanawatii waume zao, wanajistiri wakiwa wako na waume zao au hawapo, wako mbali, wao bado wanaendelea kujitii. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametoa nafasi. Ni kweli wanaume tunavyosema kwamba Mwenyezi Mungu ametupa sisi nafasi ya kwamba unaweza ukawa mwanamke amefanya makosa, amefanya hivi, wewe ukampiga mwanamke, sawa. Lakini nafasi gani hiyo? Imeanzia wapi? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezungumza akasema, wallati takhafuna nushuzahunna, ikiwa watu wanawahofia nushuz. Hawa wanawake ambao wanaitwa nushuz ni wanawake wale wenye kurangaranga, hawatulii katika majumba, hawawasikizi waume zao, hawafuati amri za waume zao. Mwenyezi Mungu ametoa taratibu za jambo hili kabla ya kufika kule kwamba wewe ukajichukulia hatua kwamba wewe kazi yako utakwenda kumpiga. Mwenyezi Mungu kwanza amesema fa'idhuhunna, wawedheeni. Kwanza mwanamke anayefanya makosa watakiwa ukae naye chini, umpe mawaidha, umwelekeze unavyofanya sivyo, watakiwa hivi, sheria inasema hivi, umpe mawaidha. Hapa hii ndio amri ya kwanza ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo ametupa sisi wanaume. Umpe mawaidha mke wako, hakusikia basi umwitie watu watakaomwambia, uite upande wa kwao, upande wa kwenu, yani mumnasihi yule mtu. Hakusikiza jambo hilo, Mwenyezi Mungu akaenda kwenye next step, wahjuruhunna fil madhaji. Mungu asema umuhame kitandani. Muona huyu mtu akusikilizi, umuhame kitandani. Basi kama utatoka chumba utalala kitanda kingine, hivi, yani iwe le jambo la kitandani wewe umemuhamia nalo, kwamba humtimizii, humfanyii jambo lile. Bado mwanamke huyu atakuwa ni mkaidi, hasikizi, hataki kuhivi. Umemuhama chumba, umemuhama nyumba, umekuwa wewe humfanyii tendo lake la ndoa, bado tu yeye hataki kukusikiza. Pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndo akatoa ruhusa, wadhribuhunna, mwapige. Akatoa nafasi hii Mwenyezi Mungu ya wanaume kufikia stage hii, basi wapigwe wale wanawake. Lakini hili jambo la kupiga nalo lina mambo mawili. Jambo la kwanza, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam jambo hili alilikataza, alilizuia. Hili jambo alilizuia wanawake wasipigwe, kwa sababu baada ya kuwa imeteremka aya hii, watu walichukua nafasi za kufanya jambo hili. Ikabidi jambo hili wakaja wakamwambia maswahaba na kumwambia Umar bin Khattab, alimwambia Mtume mara kwanza, mara pili, mara tatu, akamwambia ya Rasulullah, ukilizuia jambo hili wanawake watatakaburi kutokana na tabia zao. Mara ya nne ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoa ruhusa kwamba kitu hichi kifanywe, lakini kwa masharti, wasipigwe kwenye uso, wasipigwe wakawa watadhurika katika kipigo kile. Kwa hivyo kule kupiga, watu wanaopiga vichwa wake zao wakawapasua, watu wanaopiga wanawake wakawaumiza mpaka wakawatoa maalama, kipigo kile katika sheria hakiruhusiwi. Kipigo ambacho kinaruhusiwa ni kumpiga kwamba umefuata step zote, umemwedhea, umemwitia watu, wamezungumza nao, hasikii, mwisho umemuhama wewe, lakini yeye bado ni mkaidi, basi umefuatia stage hiyo. Lakini pia ni kipigo ambacho ni kile kipigo cha mapenzi, kwa sababu mtu ambaye akupenda ukimfanya hivi tu, yeye anaona kama umempiga ngumi ya moyo, na mtu ambaye hakupendi hata ukimpiga kichwa cha uso yeye haoni chochote. Kwa hiyo hii ndio taratibu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameipanga katika namna hiyo. Lakini kwa leo tutaishia hapa. Inshallah wiki ijayo tutajaribu kuzungumza kuona kwamba je, mwanamke sasa akiwa anazidiwa na mambo haya afanyeje? Na mwanamume akiwa anazidiwa na mambo haya afanyeje katika vita hivi ambavyo viko nyumbani. Tumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie kwa haya mambo machache tuwe ni wale ambao innal ladhina yastami'una alqawla fayattabi'una hasana. Mwenyezi Mungu atuongoze, Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri katika mwaka wetu huu mpya, Na nawahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu, tusiache kufunga hizi siku tukufu. Hii mwezi wa Ashura ni huu mwezi wa Muharram ni mwezi mtukufu, na hizi siku za Ashura ni siku tukufu. Anayeweza kufunga siku moja, siku mbili, siku tatu afunge. Hii ni kheri kubwa ambayo tusiikose sote. Allah tutakabalie na atusamee makosa yetu na atujalie mwaka wetu uwe mwaka wa kheri na atuepushe shari zote zilizopitikia katika mwaka uliopita. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamu ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.